Tumemsikia yule Amin wa DCI akisema eti kuna ile gari Probox ilikuwa inafuata ndugu yetu Jirongo kwa ile petrol station. Wamefanya uchunguzi, sijui wakapata mwenye gari. Kwa hivyo they have ruled out any foul play. Meaning, according to the DCI of Kenya, washafanya uchunguzi wao, wamemaliza, wame rule out foul play. Jana DIG Masengeli ametuambia hapa Kitale kwa boma la Jirongo ya kwamba sasa ndio wanaenda kufanya uchunguzi. They are going to do forensic investigations. Which is which? What kind of a government is this that the left hand does not know what the right is doing? Si kuna shida hapa jamani? Hii ndio inafanya sisi tunasema hapa masuala yote yameulizwa na Bwana Khaniri na viongozi hapa lazima yajibiwe na lazima yajibiwe na serikali ya Kenya. Na sisi tunasema ya kwamba sababu already imeonekana, serikali hii haijui mbele wala nyuma juu ya hili swala. It means hata hivyo hatuwezi tukaiamini. So we are calling for an independent and a formal inquest into the death of Cyrus Jirongo. Wakati wa 1972 kulikuwa na ajali ya kiongozi wa KADU. Huyu Jirongo alikuwa kiongozi wa KADU hapo mbeleni, alikuwa anaitwa Ronald Ngala. Watu wakasema sijui kulikuwa na nyuki, kulikuwa na ajali. Mzee Jomo Kenyatta ordered an inquest ikafanywa. Leo the questions being asked, if DCI Amin na DIG Masengeli cannot answer those questions. Watu wengi walitarajia rais mwenyewe awe hapa. Tuko hapa na speaker namba 3, tuko na ndugu yetu Musalia namba 3 vile vile. Tunatarajia tupate majibu kutoka kwa hii serikali. Kweli si kweli? Lakini we want an independent inquest to be carried out, sababu hii executive, hii serikali haiaminiki. Bunge letu sasa haiaminiki. The only arm of government left ambayo ina imani ya wananchi ni mahakama. And that is where we want this matter inquired into and a formal inquest held.